Naam, Rais Ruto amemaliza kuwahutubia wabunge wanaowakilisha jamii wanaotoka maeneo ya ukame nchini Kenya. Na baada ya kuhutubia wabunge hawa ameweza kumuonya kiongozi wa upinzani nchini Raila Amolo Odinga dhidi ya kupanga maandamano. Kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga alikuwa ametishia kutumia mbinu yeyote kukomesha serikali dhidi ya kuwatimua wale makamishna 4 wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC waliopinga matokeo ya uchaguzi ya urais mwaka huu. Tumsikilize Rais Ruto akimuonya kiongozi wa upinzani nchini dhidi ya kupanga maandamano.
Wawache maandamano na waache mambo ya conflict kupiganisha Wakenya. Tunahitaji muda wa kujenga nchi na kujenga uchumi na kurekebisha mahali ambapo pameharibika, na hiyo jukumu inatuhitaji sisi zote kufanya kazi kwa kuelewana kwa pamoja. Kufanya fujo na kutuambia ya kwamba wanataka ati wapange maandamano na fujo, hiyo ni kutubeba ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani. Honestly, I think we really have to be honest with ourselves. The least we need is that kind of action. But if they choose, that is their choice. Kenya will move on. They used threats, intimidation, and blackmail to do whatever they were doing. I think there are fewer people now in Kenya who can take threats, intimidation, and blackmail anymore. Kenya wants to move on. I think threats, blackmail, and intimidation of mass action and the rest of it will not change the course of our destiny. We are firmly on course. And I want to say, for the avoidance of doubt, I have lived through many threats, blackmail, and intimidation. So nobody is going to threaten me or blackmail me to do the things they want. I will do the things the people of Kenya want. Many of my good brothers have already positioned themselves and their families in positions. Let them give me an opportunity to try and secure jobs for the rest of Kenyans who are not members of their families. Tafadhali, please, tusaidiane, si ndio? Sasa nyinyi wangwana, si tuheshimiane kidogo? Nyinyi mumepanga mambo yenu, mumepanga mambo ya familia zenu, ndugu zenu, dada zenu, watoto wenu, alafu mnataka kupeleka watoto ya Wakenya wengine kwa maandamano? Ah, bana. Hiyo ni ufala ya kilograms nyingi sana. Hiyo haiwezekani hiyo. Watupatie nafasi hata na sisi tupange nafasi ya ajira na biashara kwa watoto wa Wakenya wengine ambao sio familia zao ama watoto wao. Let them give us a bit of time, we organize the country. Tumekubaliana, my friends? Na ni kwa heshima tu tunauliza, hakuna hatujalazimisha mtu. Tunaulizana kwa heshima. Tafadhali. With those many remarks, good people, I declare the 13th Parliament's Pastoralist Parliamentary Group Members Induction Workshop officially opened. God bless you.
Nikiripotia Ayo TV kutoka Nairobi, Kenya. Jina langu ni Ronald Sang.